Unasema kunguru?
Kunguru sasa hivi kazi yake ni jalalani tu kwenda kusababisha transformer huko, sipige shoti watu wasipate umeme, washinde kuchaji simu zao, ili mradi tu tusiangalie magoli ya kina Kisinda, tusiangalie magoli ya kina Mudathir. Sawa? Yeye ndo kazi ya kunguru jalalani tuko.
Usajili wa Kennedy Musonda, usajili wa Mudathir Yahya basi hatimaye wao wanakuwa wa kwanza kufungua kitabu cha magoli kwa upande wa Young Africans.
Usajili umelipa. Usajili umelipa. Kennedy Musonda ni mchezaji ambaye alikuwa anatakiwa mpaka na TP Mazembe. Kwa hiyo leo amezalisha kwamba mimi ni bora. Mlikuwa mnanihitaji, mlikuwa mjakosea. Mlikuwa mnanihitaji kwa sababu ya uwezo. Na kweli kaonyesha uwezo. Dakika kadhaa tu watu wameingia kambani. Safi.
Kwa upande wako mmepata burudani ambayo mlikuwa mkiitarajia?
Ya, tulikuwa tunatarajia kwa sababu kutokana na kikosi chetu. Kikosi kina njaa sana. Kikosi kinatamani kila mechi wapate matokeo. Kwa hiyo tulikuwa tunatarajia haya. Ndio.
Leo bana, kuna vitu vingi tumevishuhudia. Mpira umepigwa mwingi mno.
Sana. Sana. Yaani leo umepigwa mpaka umemwagika. Umepigwa mpaka umemwagika. Hapa tunaenda kukuta wengine mtaani huko. Mwingi sana.
Wengine unakuta
Tunaenda kukuta mtaani huko umepigwa leo mpaka umemwagika. Yaani watu tumewapiga kama ameiba mboga ya familia. Pigwa makofi takatifu sana. Pa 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 nyumbani kalale, pumbavu zako, toka zako. Piga sana yani. Yaani hata tukirudia tena sasa hivi tunawapiga kama ngoma. Dadeki.
nasikia eti mmewalipia.
Tumalipia goli 3. Sisi shida yetu pointi. Goli 3 tushalipia tayari, wachukue goli 3. Sisi tushachukua pointi 3, kazi tushamaliza. Kuna jingine. Tushamaliza kazi.
Ipo bana, tujamaliza mpira wa leo.
Lipi?
Djigui Diarra mdaka mishale.
Huyu anadaka mpaka zambi za wananchi, sio mishale tu. Diarra anadaka mpaka zambi za wananchi, sema mishale, mishale kitu gani? Zambi za wananchi zote anazidaka Diarra. Kazi tushamaliza. Yaani ili kundi sisi tunaongoza mpaka tunaenda huko duniani. Kazi kwisha.
Wewe
Sasa nani atanitisha mimi? Yanga hii ataitisha nani? Yanga ya Aziz Ki, Yanga ya Kennedy Musonda, Yanga ya Fiston Mayele, Yanga ya Aucho, Yanga ya Nikibangala, Yanga ya Morisa.
hakuna kwanza.
Nani wa kunitisha? Kolo mwenyewe anajua moto huu. Huwezi kumpa mbinu TP Mazembe kwa wewe Yanga mwenyewe umwezi. Inakuwa wote failure, mmefeli. Failures, the football wamefeli, hakuna jambo. Kazi kwisha, waje wengine hapa.
Bana, kuna mmoja hapa kaniambia huyu Moloko leo kaupiga mwingi.
Hawatoki. Moroko kila siku anaupiga mwingi tu. Kila siku anauwasha. Ndio sifa ya uchezaji. Sawa, lazima upige mwingi. Ndio kama vile timu mechi kubwa, mchezaji anafanya mambo ya kikubwa. Safi.
Mmeenjoy, mmefurahi.
Tumeenjoy hapa, yani hapa kama tunakula popcorn tu juice pembeni tunashushia. Yani hapa mimi natembea kwa mguu mpaka nyumbani Buza. Kwa mguu ndio nataka nianze safari hapa sasa hivi.
Tena kwa mguu?
Sasa kumbe nini?
Hautaki kupandishwa kituo?
Leo hii unaweza kujikuta unataka kushuka mwisho wa lami, unaenda kushuka Gongo la Mboto, sio Chanika Chamazi huko mwisho wa upepo, unaanza tena kupata shida. Hapa mimi ni moja moja. Ta ta 1 2 3. 1 2 3. 1 2 3 mpaka nafika.
Sema Hamza Kanuni, unapiga Hamza Kanuni.
Leo napiga mza kanuni, napiga 11 wenyewe nakwambia. Kwa hiyo hapa kilo safi sana, tumeenjoy sana wananchi. Tuna uhakika pia na mechi inayokuja na KMC tutapata burudani na tuna uhakika kweli kwenye hii michuano Mwenyezi Mungu atabariki na sisi tutafika mbali. Yeah.
Professor Nabi once again.
Ya Profesa Nabi huyu mtu hatari sana. Anajua namna ya kucheza hii michuano. Ndio maana tumemwachia kikosi apange anavyotaka kupanga yeye. Hawa jamaa leo hata tungeenda kucheza angani, leo walikuwa watoki, leo ilikuwa ni siku ya kufa tu.
Hata mngecheza
Hata tungecheza angani saa 10 za usiku. Sawa, hawa leo ilikuwa siku ya kufa tu. Haiwezekani wewe TP Mazembe kama ana mke hapa, kila mwaka akija anaondoka. Kila mwaka akija anaondoka. Leo amepigwa. Yaani kama kuna mtu hajaona huko jamani, leo Mazembe amepigwa. Hey!
sema mukoko tonombe.
Ha?
Wakasema mukoko tonombe.
Mtoto wetu ule, sisi tunamjua ndio maana tulimwacha. Hawezi kuisumbua mahakama yule hata siku moja. Haiwezekani. Hata piga piga tu chave cha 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 ndio kuiva kwa maharage. Haiwezekani hao hata turudie nakwambia. Ikiwezekana kama kuna sheria tuondoke nao tukacheze nao Kongo. Sisi tuna mambo mengi ya kufanya. Tukacheze nao buba buba, tuchukue pointi 3, ikiwezekana hata moja turudi Tanzania. Kazi kuisha, sisi tushamaliza sasa hivi.
Kesho saa ngapi kazini bana?
Kesho mpaka nipigiwe simu na bosi, maka ananiambia wewe nenda, kazi zinafanyika.
Bosi anakuambia
Wewe nenda, siku unazocheza Yanga, wewe nenda, kazi zangu mimi zinafanyika.
kama dakika za mwishoni hivi mlinywea, baada ya dakika 5 kuongezwa.
Siku zote lazima uwavute.
Hatimaye Kisinda huko hapa.
Siku zote lazima uwavute. Ukiwa unacheza na hao watoto lazima unawavuta. Ukiwavuta wanakuja wanajao. Buba buba kaunta kamba.
Nasikia kuna mmoja aligongesha besela huko.
Besela lazima agonge, si vipofu. Lazima agongeshe besela, lakini leo mbungi iliyopigwa leo hawa jamaa walikuwa wanafunga goli 7.
Neno moja kwa mtani.
Na?
Neno moja kwa mtani.
Apambane na hali yake, kundi anamaliza bila pointi hata moja. Niko hapa. Anamaliza kundi bila pointi. Nipo hapa.
Nikuite nani?
Nipo hapa.
Nitakuita tu.
Nimekaa pale.
Niite jina lolote na nitaanza kubweka mapema. Hapati point hata moja. Huyo Inshallah.
Kila la heri yani. Ali anaondoka.
Ndio naondoka. Si mwendo ule ule tu au mwendo gani unataka? Mwendo huu tu.
Shukrani sana.
Lala safi.